Mungiki ilikuwa inasemekana ulianza accidentally but in class 7. So ulianzisha ukiwa Kirito.
Sa hiyo nilikuwa 1987 nikiwa Kirito.
Mm.
1987, 1988.
Mm.
Nikimaliza shule 1988 ndio tulirudi kwetu Molo.
Mm.
After school sasa tukaenda, maana hiyo ndio ilikuwa class 8 yetu.
Mm.
Tukakuja home. Sasa tukiwa home ndio tukiwa ile mambo ya kungojea ngojea mtihani itoke nini, tukatengeneza ka group ka self help group.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Na hiyo self help group ilikuwa ya darts, ya kucheza darts.
Mm.
Sasa katika ile kucheza darts, unajua tulikuwa tunatoa kobole ndio ucheze.
Yeah.
Unatoa kobole ndio ucheze. Sasa tulikuwa tuna ile kamkebe tunaitanga na Kikuyu kalimo.
Mm.
Kamkebe hivi pale unaangusha hiyo pesa inakaa hapo ndani.
Aya.
Hakuna kutoa.
Piggy bank.
Mm.
Sasa towards the end of the year, tukaamua sasa tupasue hiyo mikebe tuangalie ni do ngapi iko hapo.
Yeah.
Kuangalia ni do ngapi sasa tukavunja zote, tulipata iko na 4600.
Mm.
Hiyo do ilitulete juu.
Hii ni mwaka gani? 87? 88 sasa. Okay.
88 sasa.
Okay. Mm.
Sasa karibu tupigane, ikabidi sasa wazazi wakuje.
Okay.
Mko.
Wazazi wakaitwa wakakuja wakakaa na hiyo pesa, tukapangiwa, tukaambiwa venye tutafanya na hiyo pesa.
Mm.
Maana ilikuwa imetusumbua, ilikuwa imetusumbua sana.
Mm. Okay. So wakaipangaje? Sa waliamuaje?
Wakaipanga tuwe tukinunua viazi, kwa maana kwetu kuna kuuzwa viazi.
Mm. Mm.
Tununua viazi, ziletwe Nairobi ziuzwe, tupate pesa.
Okay.
Sasa fortunately ama unfortunately, tukiwa hiyo nini harakati ya kwanza job, sasa vita vya kikabila vikaanza.
Oh, Molo clashes.
Ile ilikuwa ya Wakale na Wakikuyu.
Mm.
Sasa ikaanza. Ilipoanza hii group yetu, tukaanza kujimobilize, tukaita mavijana watu tukasema hatutoki huko, hawatatupiga, hata kama watatupiga tutakufa huko, hatuendi mahali.
Mm. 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 Mm.
Nao wazazi wanasema nini? Tuondoke huko, tuende.
Mm.
Turudi Murang'a, turudi na Kiambu.
Mm.
Vijana wote wakareason hivyo. Oh, nikachapwa vita na wazee wote wa kijiji wa mji.
Mm.
Maana wale wana invaders wanakam, wanawakikam wanakam wakichoma manyumba, wakiua watu.
Yes.
Sasa wakaona sasa nitafanya vijana wengi wauliwe.
Mm.
Nikachapwa vita.
Mm.
Nilipochapwa vita, vijana wakaingililia, wakasema hamtamchapa tena.
Mm.
Wakachukua mapanga, wazee wakatoroka.
Mm.
Sasa ikakuwa story ilianzia sasa hapo.
Mm.